Bana mtazamaji wa Geric Media Live, ukizungumza icons wa Babati, yani watu maarufu Babati ambao wanafanya vitu vingi ambao wanaubeba mji, miongoni mwao ni Mama Luoga. Na leo Geric Media Live tumepata nafasi ya kukaa naye, tupiga naye story kadha wa kadha. Kwa hiyo karibu jiunge nasi uendelee kutazama nini ameweza kusema na vitu vingi ambavyo pengine ulikuwa ufahamu kuhusu yeye, unaweza ukavifahamu kupitia interview hii hapa. Naitwa DJ Jeric, Uncle Bazi amesimamia mchongo mzima hapa.
Ukizungumzia wapambanaji wakubwa sana hasa katika mkoa huu hapa, hutosita kutaja jina la Mama Luoga, na leo ndio ambaye niko naye. Habari yako?
Salama tu za kwako.
Umependeza.
Namshukuru Mungu, asante.
Asante sana. Sawa, tumekufahamu kwa jina la Mama Luoga na limekuwa ni jina ambalo sasa hivi ukiuliza watu watano sehemu hii ambapo tulipo, basi wanakufahamu zaidi.
Mm. Mm.
Lakini akaturudi nyuma, utukumbushe jina lako halisi ni nani?
Mimi jina langu halisi, kwanza nashukuru sana.
Yeah.
Kwa majina naitwa Eva Peter Makilagi.
Okay.
Ndio majina yangu halisi kabisa niliyopewa na wazazi wangu.
Kwa nini Mama Luoga?
Mama Luoga ni jina la mume wangu mimi.
Ah. Okay.
Mume wangu anaitwa Fadhili Luoga. Kwa hiyo tulipoanza maisha mimi na yeye,
Mm.
sisi ni familia ya polisi.
Yeah.
Na mara nyingi sana polisi wanapenda sana kutumia majina ya waume. Kwa hiyo tulipokuwa huko kwenye maisha yetu huko tulipoanzia huko Mwanza wapi, Sengerema, Serengeti, wote walikuwa wananiita Mama Luoga. Kwa hiyo na mimi walikuwa wananiita Mama Luoga, Mama Luoga.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokuja kuanza biashara zangu nikaona ili mtu atambue kwamba pale ni kwa nani.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta natumia jina hilo hilo la Mama Luoga ambao nilikuwa nimezoeka nalo. Wengi walikuwa wananiita Mama Luoga. Kwa hiyo nikihama kutoka labda wilaya hii kwenda wilaya hii au mkoa huu kwenda mkoa huu, inakuwa inaendeleza hivyo hivyo, Mama Luoga, Mama Luoga, Mama Luoga, Mama Luoga, umeona? Kwa hiyo ikawa majina ya watoto yakawa tena yako down. Ikawa jina la mume ndio liko juu. Kwa hiyo nikaona hata kwenye biashara pia sio mbaya, nikaendelea kutumia hilo jina la Mama Luoga.
Mm.
Ndivyo lilipoanzia.
Mama Luoga.
Ni jina la mume wangu ambaye mume wangu anaitwa Fadhili Luoga.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilijikuta iko hivyo.
Mm-hmm. Kitu gani ambacho hatukifahamu kutokea kwa Mama Luoga?
Mama Luoga ni mtu mzuri sana.
No, yeah.
Mama Luoga ni mcheshi. Mama Luoga ni mtu anayependa amani. Mama Luoga ni mtu anayependa maendeleo.
Mm-hmm.
Mama Luoga ni mtu anayependa afya.
Yeah.
Yes, kwa ujumla.
Mm.
Mama Luoga ni mtu anayependa watu. Anapenda watu, anapenda kusaidia watu pale panapobidi, yani pale panapohitaji msaada wake na akaweza, basi huwa ni rahisi sana kumsaidia mtu.
Mm. Yeah. Okay.
Yes.
Kama mji wa Babati, ni kwa asilimia ngapi ambazo umeweza kufanya vizuri kabisa kwenye kiti ambacho ulichoweza kukaa mpaka leo hii mimi nawe tunazungumza pamoja?
Asante sana. Nashukuru na kwa kutambua hilo kwamba ni mwenyekiti wa umoja wa wanawake wilaya Babati mjini, ambaye ni mwanamke ninayejitambua, ni mwanamke jasiri na ni mwenye uthubutu pia.
Mm. Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini sambamba na hilo, katika uongozi wangu naweza nikasema ni mwanamke ambaye nimeunganisha wanawake, yani nimewaweka wanawake karibu, na kuna namna ambavyo ninaweza kusema kwamba hata kimakundi makundi fulani hivi, yes. Yaani ni mtu ambaye natamani wanawake wawe pamoja, wajasiriamali, wafanya biashara, watambue nafasi zao, waweze kuchakalika, wakina mama wajitambue kwamba wao ni mama.
Yeah.
Yaani mwanamke kama mwanamke kama mama asimamie nafasi yake, yani play part yake, ajitambue ni mama na awe mama bora na si bora mama, alee familia yake vizuri.
Yeah.
Na wajasiriamali hawa pia wawe ni watu ambao yani waendelee katika kazi zao, wajitambue, kwa sababu Thamani ya mwanamke ni kubwa.
Mhm.
Mwanamke ana thamani kubwa sana.
Yeah.
Na ndio maana hata kuna huu wimbo unasema dunia hii bila sisi haiwezi kunoga.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi tuna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye natamani na nimelifanya hilo na ninaendelea kulifanya, kuwaunganisha wakina mama na kuweka ule msisitizo wakina mama tuendelee kufanya kazi, tuchape kazi na tujitambue na tusimamie familia zetu kama wanawake. Na sasa hivi tuna shujaa wetu ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Ni mwanamke ambaye wote yani tunamtizama yeye kwa kumaanisha kwamba ni mwanamke ambaye ametutoa kimasomaso wakina mama. Saizi tuna sifa nyingi sana kupitia yeye, sababu ni rais wa kwanza wa kike mwanamke kwa Tanzania yetu hii.
Naam.
Kwa hiyo sisi ambao tuko huku chini, yani ambao sisi wawakilishi wake, hatutakiwi kumwangusha yeye. Tunatakiwa kuchapa kazi, tunatakiwa kujitambua, tunatakiwa kujithamini, tufanye maendeleo. Mama Samia anapenda sana maendeleo.
Maendeleo. Naam.
Yes, anapenda wanawake tuchape kazi.
Tamani kujua Mama Luoga, ulishai kutapeliwa?
Zamani kwenye mambo tu masuala ya biashara hizi nilishawahi huko nyuma.
No, yeah. Mm. Ilikuwaje?
Naweza nikasema sijui ni kutapeliwa ile au ni nini, siwezi kuiongelea vizuri kwa sababu sijui ndo wanaita nini, sijui hicho chuma ulete, sielewi.
Yeah.
Niliwahi kuuza kitu alafu nilivouza nilikuwa na mtu niliuza kitu cha 75,000, lakini yule mtu alivyoondoka nimekuja kuhesabu hela nikakuta 35,000.
Yeah.
Umeona eh?
Mhm. Kweli.
Sasa yani nilibaki yani vile nimepigwa na butwa kwamba hiki ni nini. Sikukielewa mpaka leo. Lakini watu wakasema sijui kinaitwa chuma ulete sijui nini.
Mm. Mm.
Anyway, mimi siamininge hizo imani, lakini ndivyo ilivyo, iliwahi kunitokea kitu kama hicho.
Yeah. Na ilikuwa ni mara moja tu.
Yes. Ilitokea mara moja tu.
Okay. Niambie kirefu cha SSH. Kirefu chake ni nini?
SSH Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Okay. Sawa. Tuambie tabia ambayo upo nayo wewe na upende mtoto wako awe na hiyo tabia ambayo uko nayo wewe.
Moja, mbili au ngapi?
Tupe hata tatu kama inawezekana.
Ambazo mimi
Uko nazo ila mtoto wako upende kabisa awe na tabia za kwako.
awe na tabia za kwangu.
Mm.
Kumwamini mtu kwa haraka.
Yeah.
Yeah. Ni kitu ambacho kinanigharimu sana. Yaani kumwamini mtu kwa haraka sana. Ni mtu ambaye kama nilivyokuambia awali, ni mtu ambaye na upendo.
Mm. Yeah.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda hata mtu amekuwa labda yani amenisogelea
Yeah.
nikamuona kwamba huyu ni mtu sahihi. Lakini yani nikamwamini, yani ile mimi naamini mtu haraka.
Asilimia zote.
Yes.
Yeah.
Hiyo ni kitu ambayo sipendi watoto wangu waje waipate, na ni kitu ambayo inanigharimu, ila ninavyozidi kuendelea kwenye maisha yangu najaribu kui control iweze kukaa sawa.
Yeah.
Yaani kitu ambacho nahisi nimezaliwa hivyo. Yaani namwamini mtu haraka. Alafu katika kumwamini mtu haraka anaweza akakuumiza.
Yeah.
Yaani au yani si unajua dunia yetu tulionayo, labda unaweza kuwa na rafiki ukamwamini kwa haraka au nini, then mwisho wa siku vitu vinakuwa ndivyo sivyo, yani kuna ule upendo uliopitiliza.
Mm.
Yeah, ndivyo nilivyo. Kwa hiyo sipendi watoto wao hivyo. Na kitu kingine hasira.
Yeah. Una hasira sana.
Na hasira.
Yeah.
Sitaki watoto wangu warithi hicho kitu.
Mm.
Nina hasira lakini ni mwepesi sana wa kusamehe.
Yeah.
Nina hasira lakini mwepesi. Na hisi ni asili niliyotoka. Mimi babangu anatoka mkoa wa Mara. Kwa hiyo nahisi ni asili, yeah, kwa sababu si unajua kama vile tuko hatuna tofauti sana na Wamasai.
Okay. Mm.
Wamasai wana kile kitu fulani kinaitwa moli.
Yeah.
Kwa hiyo na hasira yangu pia haiji ovyo ovyo.
Mm.
Kwa sababu mimi napenda ucheshi, napenda furaha muda wote. Kwa hiyo kinikuta nimekasirika ujue ni kitu ambacho yes, yani kimenisababishia kukasirika. Na nikikasirika nakasirika kweli.
Mm.
Ndio maana sitaki hata watoto wangu waje warithi kitu hicho.
Ulishai kulala bila kuoga?
Bila kuoga.
Yeah.
Niliwahi.
Okay. Ilikuwa ni baridi eh?
Hapana.
Ilikuwaje?
Tena nimelala ukubwani hivi hivi. Ni siku wakati natafuta kura za uwenyekiti wa UWT.
Mm.
Yes.
Nilizisaka kula mpaka usiku, nahangaika kutafuta kura ili niweze kupata ridhaa ya kuweza kuwatumikia wamama wa Babati mjini, wanawake wa Babati mjini.
Mm. Mm. Yeah.
Na nilikuwa na kiu kubwa sana sababu wamama pia kuna vitu vingi ambavyo wanashauku navyo, wanavihitaji, wanahitaji viongozi ambao watawasikiliza, viongozi ambao watawajali, watafanya nini. Kwa hiyo nilikuwa na kiu fulani ya kusema natamani nishinde hii nafasi ili niweze angalau kukata hata zile kiu kidogo za kina mama, kuwaunganisha kwa pamoja. Kuna vitu ambavyo nilikuwa navitamani kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo nikasema nigombee nafasi hii.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siku nililala saa 10 alfajiri, nakumbuka ndo nilijiegesha kidogo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilipofika nilikuwa nina hali ngumu ya uchovu na nini, niseme uongo, nililala hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuja kuamka saa 12 asubuhi na kuoga, sasa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi.
Mm-hmm.
Lakini ile siku nililala bila kuoga, ambapo ilikuwa ni siku ya uchaguzi wangu wa wenyekiti wa UWT wilaya ya Babati mjini.
Mm. Okay. Okay. Nizidi pia kukuhabarisha kwa wewe ambaye unayetutazama, hapa chini kuna namba ambazo zinapita. Kwa hiyo kama unahitaji kupendeza vizuri kwa hiyo mwanamke, basi chukua hizi namba ili uweze kufika hapa ambapo mimi leo nimeweza kufanya mahojiano haya na Mama Luoga. Kwa hiyo kama unahitaji kitu chochote kile cha kukufanya wewe uweze kupendeza vizuri, basi unakaribishwa sana na hizi namba ambazo zinazopita hapa chini, basi unaweza ukazichukua na kuzipiga moja kwa moja, utapata huduma safi kabisa, kwa maana wana huduma ya kusafisha kucha, lakini pia wana huduma ya kuosha nywele zako. Kwa hiyo ambaye unayetutazama, turudi hapa. Unahisi ni kwa nini ambapo ulichukua fomu ya kugombea UWT kwa huyu mwanamke ambaye yuko Babati mji? Unahisi ni kwa nini ulichukua fomu ya kugombea?
Nilichukua fomu kwanza, mimi ninaishi hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho siwezi kwenda kuchukua fomu wilaya nyingine wakati ninaishi Babati mjini.
Mm. Yeah.
Mfano kama ningeishi wilaya nyingine nisingeweza kuwahudumia vizuri wanawake wa Babati mjini. Kwa hiyo nina cha kwanza, mimi ni mkazi wa hapa ambapo naishi hapa.
Yeah.
Alafu kitu kingine cha pili ndio hiyo ambayo niliwiwa kwamba natamani kufanya vitu vingi kwa ajili ya wamama wa Babati mjini.
Mm.
Natamani kufanya mambo mengi mazuri ambayo tutaendelea kama wanawake wenzangu tukishirikiana wote kwa pamoja, na imani huko mbele tutafanya mengi na mengi zaidi, kwa sababu tunahitaji maendeleo na tunahitaji tuwe na familia bora, na sisi wanawake wengi ni wajasiriamali, tofauti na wafanyakazi na nini, wanawake wengi ni wajasiriamali, wafanya biashara wa ndogo ndogo na nini.
Mm. Yeah.
Kuna vitu kama hivyo wanahitaji kusemewa na waweze biashara zao ziendelee kuvuka, na pia umoja wetu, yani tukiungana kama viongozi na wamama hao wa kawaida, tukiungana kila kitu kinakuwa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mambo ya wamama ni mengi, kwa hiyo nikasema nichukue fomu kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuwatetea wakina mama pia na kuwasemea mambo mazuri ili tuweze kufika mbali.
Yeah.
Yes.
Mumeo ana nafasi gani katika mapambano yako mpaka hapa ambapo ulipofika?
Ana asilimia nyingi sana. Mume wangu ana asilimia nyingi sana sana.
Mm.
Japo kazi yake hairuhusu.
Yeah.
Yes, hairuhusu yeye kuni labda kuni nani hivyo, lakini nachokisema ni kwamba mimi yeye amenisa kwa sababu mimi ndio kitu ninachokipenda.
Yeah.
Yes, mimi napenda siasa na nini. Mwanzoni alinizuia, lakini baadaye nilivyokuja kumaliza nilikuwa kipindi hicho ninalea, akaniambia itakuwa ni ngumu na nini.
Mm. Yeah.
Nilivyokuja kumaliza kumzalia watoto wake aliokuwa anahitaji, basi baada ya pale mtoto ameshakuwa wakubwa, wamesogea, wameenda shule.
Mm. Mm.
Ni katika mambo tu ya makubaliano, akawa amenikubalia na nikaweza kuingia, japo huko nilikuwa ninajiiba, ninakwenda na nini, yeye hafahamu, najiiba.
Yeah.
Nimeanza zamani sana, toka mwaka 2010 najiiba kwenye chama hivyo hivyo, nakuwa na uongozi, lakini yeye alikuwa hatambui uongozi mdogo mdogo na nini.
Yeah. Yeah.
Lakini nilipokuja sasa Kumaliza kuzaa watoto wangu kwamba sasa nimefika mwisho kwenye masuala ya kuzaa, sasa watoto wamesha wakuwa angalau wameenda shule, basi akawa ameniruhusu na aliniruhusu kwa mikono yote miwili, na ndio maana hata support ana nikimwambia hata niko kwenye kikao hana shida, nasafiri tunaenda kwenye semina labda Dodoma, wapi, Dar es Salaam, hana neno kabisa.
Mm. Mm. Yeah.
Na hata kwenye uchaguzi wangu pia alikuja, japo hakuwepo eneo la tukio, lakini alikuja kwa sababu yeye hakai hapa, lakini alikuja, alikuwepo nyumbani, akaniombea na akasikilizia nini kinachoendelea.
Mm. Yeah. Yeah.
Na mwisho wa siku basi nilimpigia simu nikamwambia mume wangu nimeshinda.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ana support, ana mchango mkubwa na ananisupport kabisa kwenye masuala haya.
Mm. Okay. Ulishaikutana na kauli ambayo inazungumzwa kwamba wajumbe sio watu?
Mara nyingi sana.
Okay. Unaelewa nini ukisikia kwamba wajumbe sio watu?
Wajumbe sio, wanavyoongelea kwamba wajumbe sio watu, ni kile kipengele ambacho mimi nitakuwa nimepata au umekosa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo lazima kama nikiwa wewe labda anyway labda umepata, mimi nimekosa.
Mm.
Kwa hiyo mimi lazima nitaongelea kwamba wajumbe sio watu. Lakini wanaitumia lugha hiyo pale ambapo mjumbe ni binadamu kama binadamu wengine.
Mm. Okay. Mm.
Inaweza ikatokea akaja wewe ukaja mpiga kura, I mean mgombea, unakuja kwa mpiga kura, unaomba ridhaa ile kwamba naomba unichague mimi.
Mm. Yeah. Yeah.
Kibinadamu huwezi kumwambia mtu sikuchagui.
Yeah.
Hapana, yani ni wachache sana ambao wanaweza wakakunyokea wakakwambia kura yangu sikupi.
Mm.
Kwa hiyo kibinadamu unamwambia mtu tuko pamoja, mimi nitakupatia nini? Kura yangu.
Kura.
Lakini mtu mwingine akifika tena anaomba, kwa sababu mnakuwa wagombea mko wengi.
Mm. Yeah.
Mtu mwingine akifika tena akiomba anaambia usijali, tuko pamoja, nitakupa kura yangu.
Mm.
Umeona? Sasa mwisho wa siku watu wanaenda na ile kitu tuko pamoja, tuko pamoja, lakini akifika pale anakuta vitu ni tofauti.
Mm. Yeah. Tofauti kabisa.
Ndio hiyo lugha inakuja kwamba wajumbe sio watu.
Watu.
Yeah. Hii ndio inakuwa hivyo, ni kimsemo tu cha design hiyo.
Nafasi yako ni mama sasa hivi tunapozungumza, lakini kumekuwa na wimbi kubwa sana sasa hivi la ulawiti, hasa mashuleni, lakini pia hata katika jamii ambazo tunazoishi.
Sawa sawa.
Natamani kidogo uweze kuzungumza kuhusiana na hali ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, kuhusiana na wimbi hili kubwa la ulawiti, kwa sababu sasa hivi tunaogopana.
Yeah. Ni kweli.
Ehe. Natamani uzungumze hili kwa dakika chache kwa huyo ambaye anayetutazama kuhusiana na hali ambayo tuliyokuwa nayo kwa sasa hivi, hasa kwenye ile wimbi la ulawiti, hasa kwa vijana wetu.
Sawa sawa, asante.
Mm.
Hilo kwa ujumla tunaliongelea ni ukatili wa kijinsia, na ndio kitu ambacho tunapambana nacho kwa sasa katika mkoa wetu wa Manyara.
Yeah. Yeah.
Na kwa mfano kama mimi ni mwakilishi wa kina mama wilaya ya Babati mjini, tunapambana nalo sana sana sana.
Mm.
Na unaona kila siku mkuu wetu wa mkoa anaongea sana kwenye vikao, wapi sehemu atakao kuwa anaongea na wananchi popote pale na atapokuwa lazima ataongelea swala la ukatili wa kijinsia.
Yeah.
Mheshimiwa Queen Sendiga.
Yeah.
Ni kitu ambacho mkoa wa Manyara kwa kweli, mkoa wa Manyara umeathirika kwa kiasi kikubwa. Ulawiti, unakuta labda mtu baba amemlala mtoto wake au sijui mjomba sijui nani.
Mm.
Ni vitu ambavyo vinatuzunguka kwenye jamii yetu tulionayo. Nataka kuliongelea hili jambo kwamba tunapofika sehemu sasa hatutakiwi, yani tunatakiwa sasa tufike sehemu tusiaminiane.
Yeah.
Nikisema kutoaminiana ni kwamba tunatoa sana hii sehemu hii nani hii ili somo kwamba hata kwa mfano wewe ni mdogo wangu wa kiume, tumezaliwa tumbo moja, umekuja nyumbani kwangu, mimi na watoto jinsia zote wa kike na wa kiume wako pale.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema haba anko wewe lala na mjomba wako huyu wa kiume, labda watoto wa kike watalala sehemu nyingine.
Yeah.
Hapana, hiyo tunaipinga sana. Kwa sababu gani? Mimi naweza nikawa nimezaliwa na wewe tumbo moja, lakini tabia zetu zikawa tofauti.
Mm. Zikawa tofauti. Yeah.
Yaani tunaweza kila mtu yani anakuta wewe hapo unaweza kuwa na ndugu zako, lakini wewe una tabia yako na ndugu yako ana tabia yake.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na hili wimbi ambalo limetuzingira kwa sasa la ukatili huu tulionao, ndio maana sasa tunafika sehemu tunasema hata ndugu anapokuja nyumbani kwako, Radhi, mwache ndugu alale peke yake. Wewe ikiwezekana chukua watoto wako ufanyeje?
Lala nao.
Lala nao. Kama ndugu yuko ndani ya wiki, sio mbaya ukijibana na watoto wako. Kwa sababu ni sio kwamba mnajibana mpaka mkifika labda mkose amani mpaka kufa.
Mm.
Ni siku chache tu ambazo mnaweza mkalala pale, hata chini tandikie mtoto, lakini weka neti vizuri, mtoto alale. Lakini kuliko kumlaza chumba kimoja na sijui mjomba, sijui ba mdogo, sijui nani amekuja. Tunafanya hivyo ili kuepuka hivi vitu ambavyo vinaendelea kutendeka yani kwenye jamii yetu kwa ujumla yani. Sababu baba kama baba mzazi anaweza kumlawiti mtoto wake.
Mm.
Mjomba ni nani? Yaani baba aliyemzaa yule mtoto.
Yeah.
Mjomba yeye ni nani? Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ndio tunasema mgeni anapokuja kwako usimwamini sana, usema alale na mtoto. Na pia tunaendelea kuwapa elimu wakina mama au kuwasi. Napenda sana kuongea na wamama wenzangu, kuambia kwamba unapokuwa kwenye biashara, yani usiipe biashara kipaumbele sana ukasahau watoto wako. Nikimaanisha kwamba unapotoka hakikisha watoto wako sehemu salama.
Yeah.
Sio unatoka umemwacha mtoto kwa jirani. Sababu pale kwa jirani kuna makuzi mengine na kwako kuna makuzi mengine. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunatoa hiyo elimu kwamba usiipe kipaumbele sana biashara ukasahau malezi ya watoto. Unaondoka unamwacha tu mtoto hapo, hajaoga, hajafanya nini, umemwacha kwa jirani, umekimbilia pesa, umekimbilia biashara.
Yeah.
Mwisho wa siku kumbe yule mtoto pale kwa jirani kuna mtu anaendelea kumfanyia vitendo vile kila siku, taratibu taratibu. Unakuja kushtuka ni miezi au miezi miwili mtoto keshaathirika, keshaharibika. Kwa hiyo unajikuta sasa kile ulichokuwa unakifanya kule kwenye biashara yako unakiona hakina maana, unasema ni bora ningekaa nikalea mtoto wangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunawasihi kina mama kwamba unapokuwa kwenye malezi hakikisha unakuwa mama bora na si bora mama.
Mm.
Na hata tunapotoka hao wafanyakazi wanaokwenda kwenye maofisi, unaporudi mkague mtoto wako.
Mm.
Kuna wamama mtu anaweza kakaa mwezi mzima hajamuosha mtoto wake.
Yeah.
Mtoto kila siku anaoshwa na nani? Na house girl.
Dada. Yes.
Lakini wewe pia ukiwa unapitia, yani kwamba labda mimi natenga baada ya siku tatu mimi mwenyewe muhusika namuosha mtoto wangu, utagundua vingi au unaweza ukawahi ile kitu kabla haijawa na madhara makubwa.
Kubwa.
Na kitu kingine ambacho tunawasihi kina mama au kuwapa somo kina mama, wawe karibu na watoto.
Mm-hmm. Yeah.
Umeelewa eh?
Naam.
Yaani kuwa karibu na mtoto, mfanye mtoto awe rafiki. Mfanye mtoto awe rafiki yako, atakwambia vitu vingi.
Naam. Vingi. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yes, mfanye mtoto awe rafiki, ongea naye, mwambie mimi ni mama yako, atambue kwamba wewe ni mama, na utakapokuwa na shida yoyote shuleni, wapi, niambie mimi ni nani, ni mama yako, usinifiche.
Naam. Naam.
Una chochote kinakuuma, niambie mimi ni mama yako. Mtoto atajenga ile dhana kwamba mama aliniambia nikiwa na kitu chochote nimsogelee, nifanyeje, nimwambie. Umeona? Sasa sio ile unakuwa umechati na simu, mtoto anasogea, hey, sogea, yani mtoto labda anakuja kuambia kitu, wewe uko busy na simu, unamsogeza mtoto.
Ndio.
Mtoto anataka kuja kuwa hivyo. Kwa hiyo tunatamani, yani ndio nani wito wetu kwamba wamama wawalee watoto wao katika maadili, wawasogeze, wawe karibu yao na waweze kuongea nao ili waweze watoto wapate nafasi ya kuwaeleza kina mama chochote.
Mm.
Na tunaendelea kupambana sana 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 na hili swala la ukatili wa kijinsia ili tuhakikishe kabisa kwamba linapotea.
Mm.
Na ili lipotee ni mimi, wewe, huyu na yule, tukishikana kwa pamoja hili jambo linaisha kabisa.
Naam.
Kwa kumaanisha hata kwamba kuna zile familia nyingine mtoto labda amelawitiwa, ikienda labda vyombo vya dola vimeshachukua ile hatamu nini, vinaanza process yake ya kutaka kusaidia na nini.
Yeah.
Mwisho wa siku labda kwa hali duni tu ambayo ile familia iko nayo, mtu yule aliyefanya tukio anakuja anampa hata milioni 3.
Mm.
Na ukiangalia ile familia yani ni iko nani, kwa hiyo mtu au mwingine tamaa ya pesa tu, hata inaweza ikawa familia sio duni, lakini tamaa ya pesa, milioni 4, milioni anachukua, akipewa anaenda kule, kesi inafanyaje?
Yeah.
Inaisha.
Naam.
Kwa hiyo tukiendelea kwa hali hiyo, hivi vitu havitaisha. Ndio maana tunasema hacha haki itendeke, na sisi wenyewe tushikane kwa pamoja, huu ukatili unafanyaje? Unakwisha. Tukishikana wote kwa pamoja, tunapambania sana hili.
Naam.
Yeah.
Tutarajie nini Katika kiti ambacho ulichokaa na chama ndo kimekupa ridhaa kuwa hapo.
Ni kweli.
Kwa huyo mwanamke anayetutazama atarajia nini kutoka kwako?
Mwanamke anayenitazama atarajie mambo mazuri, nikimaanisha kwamba kama nilivyosema awali kwamba chachu yangu mimi ilikuwa ni kuwakaribia wanawake ili tuweze kuwasogeza kwanza.
Yeah.
Unajua kama unataka kufanya kitu lazima uwasogeze watu kwanza, wanawake watambuane, wapendane, washirikiane, washikamane.
Mm.
Then baada ya hapo sasa mikakati inaanza kuendelea ambayo ndio kama hivyo kuna makundi mbalimbali kama nilivyokuambia, wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo dogo, watu gani.
Yeah.
Hao watu wanahitaji kusemewa. Umeona eh?
Mm.
Wanahitaji kusemewa kwamba tuna kiongozi wetu ambaye ni mwanamke ambaye tunaweza tukamtuma sehemu labda kero zetu nini, akaweza akatuwakilishia kule. Ndio vitu kama hivyo ambavyo mimi naendelea kuongea kwamba nitaendelea kuwasemea kina mama na tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kulijenga taifa letu vizuri kama wanawake, kama jeshi kubwa. Sisi ndio watu tunaotegemewa. Nikimaanisha kwamba baba ni kichwa cha nyumba, lakini mama ni shingo. Ila ukitaka kuona sisi tuna nguvu, ukiamka shingo inauma, kichwa kizunguki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi ni watu muhimu sana kwenye familia zetu.
Mm.
Kwa hiyo nataka niendelee kuwapa ile wanaita kama nikisema kuboost, sijui nitatumia lugha gani, kwamba wajue kwamba kiongozi wao yupo, mwenyekiti wao wa wilaya ya Babati mjini UWT, umoja wa wanawake, yupo ambaye ana chachu kubwa sana ya kuendelea, ameshaanza na anaendelea.
Yeah. Yeah.
Nataka ni kina mama tuvuke, kwa kumaanisha kama ni ujasiriamali tuendelee mbele zaidi, kama kuna nini, hata kama hizi kero ndogo ndogo zilizopo basi tunahakikisha tunazitatua ili watu wafanye biashara kwa amani, watu wafurahi, wakina mama wawe ni wamama wazuri, wamama wajasiri, wamama wanaothubutu, yani wamama wenye kujielewa kwa ujumla.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo watarajie mambo mengi mazuri ambayo tunayafanya na tunaendelea kuyafanya, ikiwemo na huo ukatili wa kijinsia. Kama mwanamke nitasimama, nitapambana, nitaongea popote pale, tutapaza sauti kwa ajili ya swala hili ili liweze kufutika kabisa, kwa sababu ndio kero pia kubwa kwa mkoa wetu wa Manyara.